Sicheke Samiri, vitu hivi vigumu, yani vigumu kweli kweli. Yaani kijana nilomlea mwenyewe kwa nguvu zangu, nimekaa naye mdogo wangu, kapata kwenda mjini, kaona mataa, karudi kawa mpya.
Mume wangu, kama unavyoona hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, lakini mienendo yako sielewi. Ulevi ni wewe, kazi za shamba zote hizo umeniachia mimi. Nivune mpunga, niende sijui nikaimbue mahindi, nikulishe, nikuvishe. Yaani hadi wanawake wenzangu wananicheka huko kweli.
Mke wangu, huo ni uongo tu. Na kama unavyojua hiki kijiji kina waongo wengi. Na ukikaa kila mtu unamsikiliza, hautojenga. Hautojenga, na kuhakikishia kabisa. Mimi hayo yote siyajui na sijawahi kufanya chochote.
Aya, na swala la kumwozesha mjomba wako kwa yule mwanaume nalo naongopa mimi au?
Mbona umechelewa hivyo?
Samahani. Sawa, kwa sababu nilikuwa shamba na kakaangu. Hata hivyo nimetumia akili na nguvu kubwa kumshawishi yule bwana Chongo tuwaishe muda. Sawa, nisamee sana mama yangu.
Yaani naangaza, anatokea wapi, anatokea wapi? Tabia yako sio nzuri.
I'm so sorry my love.
Mimi nilichokuitia hapa sasa. Otea.
Kwa hivyo napenda nahisi umenimiss.
Wala sio hicho. Mwenzako.
Ko
Ila vinatisha.
vinatisha. Aha.
Mwenzako nijisikia vile mjamzito.
Sasa hivi anakuja anatembea na huyu mwana Chendu. Umeona bwana, nimesikia tetesi. Kwa sababu babake mwenyewe alikaja kuniambia, bwana, nasikia mwanao anatoka na mdogo wako Mkolosai. Nikamwambia we, akanambia wa, nikamwambia wi, akanambia wa. Yaani kwamba kasikia. Umeona bwana? Sasa nimemwita mdogo wangu, nimekaa naye, nimeongea naye, lakini yameingia huko matokeo huko. Juzi kashakula bangi zake zile sikanka, kaja kule kanikuta kutoka shamba, kaongea maneno yake ajabu ajabu, anambia kaongea maneno kibao, yule mtoto kashakuwa sasa hivi mdomo wake uko wazi. Kantukana. Sio kuongea maana kantukana hiyo. Kwamba anatembea na ule Nuati na babake mwenyewe unamjua, Chendu jinsi alivyo, kweli tutatoboa. Sasa sijajua hapo tatizo lilikuwa bwana Samiri, hivi unasaidieje katika masuala kama hayo?
Bwana Kisofa, wewe ni rafiki yangu sana. Mimi nadhani kwa sababu umeamua kunieleza hili jambo, mimi nitaenda kukaa na Bwana Mkolosai ambaye ni mdogo wako wewe. Nitazungumza naye, nadhani mambo yote hayatakaa sawa.
Hayo maswala nishamalizana nayo. Na yule kijana tayari nimeshamkabidhi binti sasa. Hanidai chochote kile. Naomba unielewe.
Hivi unadhani utanikimbia mpaka lini? Ni aheri ungetoka tukayamaliza. Au nafikiri utakimbia mpaka lini?
Shemeji, shemeji, kuna nini?
Huyu bwana wako kashandia pesa zangu nyingi sana. Akinidanganya ataniozesha binti yake. Sasa naomba umwambie asiporudisha pesa zangu mimi nitammaliza.
Shemeji, hilo swala naomba uniachie mimi. Wewe nipigie mahesabu na mdai shilingi ngapi? Mimi na mpunga wangu kule, kesho naenda kuvuna. Takupa hiyo pesa yako shemeji yangu, nakuomba.
Haina haja kukwambia mimi namdai shilingi ngapi, bali umuulize yeye ndo kazitumia. Mimi naondoka. Endapo nikikuta pesa zangu hazijapatikana, mimi naondoka na wewe.
Kuomba mwambie, labda kaa naye wewe, mweleze kaka yake ninavyojisikia moyoni mwangu. Moyo unachoma, una kijiba cha roho kinanichoma kila nikimwangalia mdogo wangu naona anapotea. Je, nakutegemea sana hapa ndugu yangu.
Ondoa shaka. Siku zote kwenye maisha haya ambayo tunaishi hapa kijijini sijawahi kukuangusha. Hili swala dogo tu.
Usisahau pale duka la madawa pale. Ndio safari yetu ianzie pale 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 center pale. Sawa? Tuanzie pale pale.
Haina noma.
Tuwe tukale vitumbua nini? Kahawa. Baba naye. Sai. Mbona umekigosha kidole vibaya? Kimelia taa na kimevunjika. Naona.
Naomba unisikilize. Nilitoka mjini kuja hapa kijijini kwa ajili ya kusalimia ndugu zangu. Sijafata mimba.
Acha utani wako.
Swala la mimba. Swala la nini? La mimba. Naomba watafute wanaume wa hiki kijiji ambao ushawahi kulala nao wenye uwezo wa kuzaa na wewe mwanamke ambaye hauna mbele wala nyuma.
Mimi nimetoka na mwanaume gani? Wewe mwenyewe unajua. Mimi nimetoka na mwanaume gani? Wakati tunakutana mimi na wewe uliniona na mwanaume gani? Au hao wanaume wanaoongelea ni wanaume gani? Mbona sikuelewi Mkolosai? Hiki nini au naota?
Sikia. Wakati nakuja kwenye hiki kijiji, sawa, na ile malangu ya kwanza kukutana na wewe, sijakukuta ukiwa Mzanzibari, nimekukuta ukiwa Mbara. Sawa, ningekukuta ukiwa Mzanzibari hapo sawa, ningejifikiria kidogo kwamba kwa sababu nimekufungua mimi, hiyo mimba itakuwa ya kwangu. Ushafunguliwa na wengine. Sasa sikia, hiyo mimba mtafute baba mtoto, umpe haki yake, usidhulumu nafsi. Na kingine, mnashoboka mno, madada mnagawa mno. Sawa, huu ni upuzi wako. Na kingine, kuna msemo wanasema wajinga ndio waliwao. Sasa sikia, wajinga ndio waliwao, mtatumika sana. Na si utazaa, kuna mwanaume mwingine atatoka mjini atakuja kuzalishe, na kuna mdogo wako atazaliwa na atakuja mwanaume mjini amzalishe, mtaendelea hivyo hivyo. Si umezalishwa wewe, na kuna wenzako wanazalishwa na wao. Achana na mimi tena, ukome.
Mkolosai.
Mkolosai babako.
Mkolosai. Naota. Mimba yangu.
Ehe, ni bora nimekuona. Siku zote nakutafuta, kumbe umeshatoroka, umekuja kwa huyu kikaragosi panyabuku asiyejielewa huyu.
Mjomba, sitaki nikuvunjie heshima na sijawahi kukuvunjia heshima hata siku hiyo, hata siku moja. Huyu sio panyabuku. Labda panyabuku ni wewe. Halafu mbona unapenda kufuatilia maisha yangu wakati mimi nimekuacha na maisha yako?
Nadhani unataka kunipanda kichwani tena, si ndio hivyo? Kwa hiyo wewe unategemea mimi nikaolewe, si ndio hivyo? Hela za watu nimeshakula. Na ule kijana unamjua kabisa alivyo msumbufu hapa kijijini, imekuwa wa kukimbia kila muda. Yaani mpaka nataka kuhama hata kwangu. Kwa hiyo unategemea mimi nihame hapa kijijini ili ulizike sasa.
Umejiogopa mwenyewe.
We lazima niogope, maana baba yako sio mchezo.
Atakutafuna. Mbona umefika hajafanya chochote?
Ah, ni mkali, sema tu sijamuona.
Ila huu mwaka shogangu naonaje?
Mwaka huu ni mgumu sana, maana upatikanaji wa mazao mwaka huu ni tofauti na wa mwaka jana.
Huu mwaka kwa upande wangu umekuwa ni mgumu kuliko miaka yote niliyowahi kuipitia.
Kwa nini tena shoga yangu?
Unamfahamu yule kijana mgeni?
Macho yako mazuri yanakonyeza, yani na mudomo unabembeleza, nikuoe nikweke ndani, tuzae na katoto yani tukaite Jane, na woitwe mama Janeti. I love you my, nakupenda naye, I love you no, nakupenda mami. Ai. Nurati, nashukuru kwa kuniheshimisha. Yaani kiufupi umenifurahisha kweli. Baada ya kupokea ombi langu. Nashukuru mama yangu. Hapo mbona ufanani kama mtu wa kijijini hivi?
Na hiki kipindi chako hiki. Nurati, niangalie. Toa uoga basi. Unajua nakumbuka nini? Nakumbuka ile siku yangu mara ya kwanza mimi nawe kuonana. Kamwiba ka hivi kweli, ka hivi. Ka hivi.
Kalikuwa kanauma.
Sema Mungu, unajua nini? Ule mwiba nahisi Mungu alituma malaika wake, sawa? Wakautegesha ili ukanyage, ili tu nisubirie mimi. Sawa? Kwa sababu bila ule mwiba nisingekuona.